Na kabla hatujaingia kwenye ratiba ya maombi ambayo tunaendelea nayo kila siku usiku saa 6 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia, kuna kitu nataka nikiachilie kwako. Kuna kitu ambacho natamani nikieleze kwako na labda kinaweza kikabadili mtazamo wako wa maombi. Unajua, wakati mwingine unaweza ukawa unaomba kiukawaida, unaweza ukawa unaomba unadhani unaomba, lakini kumbe kuna ukawaida ambao unautumia kwenye maombi, na kwa bahati mbaya hauoni matokeo ya kile unachokiomba, kwa sababu kama neno la Mungu linasema hampati na hamna kwa sababu mnaomba vibaya. Huenda unaomba lakini unaomba vibaya. Moja kati ya kanuni inayotengeneza kuomba vizuri, zipo kanuni nyingi na kwa sasa sina muda wa kuzieleza zote, lakini natamani niiguse mojawapo kwa sababu tunaelekea kwenye ratiba ya maombi. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho huwa kinatengeneza maombi yako yanakuwa bora, kinatengeneza maombi yako yanakuwa sahihi, kinatengeneza maombi yako yanasikika mbele za kiti cha enzi. Ni kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kukizingatia. Ni andiko ambalo linatufafanulia vizuri zaidi kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 5. Kuna kitu utakiona hapo, na ni kitu ambacho kinaweka msingi wa maombi kuwa bora. Ni kitu ambacho kinaweka msingi wa maombi kusikika mbinguni. Ni kitu ambacho kinaweka msingi wa maombi kupata kibali kwenye masikio ya Mungu. Ni kitu ambacho kinaweka msingi ili maombi yako yasikike mbele za kiti cha enzi. Moja kati ya kanuni ambayo unapaswa kuitumia ni ya kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kama nilivyokueleza, ratiba tulionayo madhabahuni ni kila siku usiku saa 6 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Tuna ratiba ya maombi, maombezi, lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi kupitia 0758708804 ni namba ambayo unawasiliana na madhabahu. Labda unahitaji ushauri wa kiroho, labda unahitaji maombi na maombezi, lakini kuna watu wanahitaji ushauri. Mtumishi, naomba lakini sisikiki, ni kama sisikiki mbele za kiti cha enzi. Ninaomba lakini ni kama sipati majibu. Mtumishi, nifanyaje? Sasa mimi ninachoweza nikakushauri ni kukupatia maarifa, ama naweza nikasema elimu ambayo unaweza ukaiapply wewe sasa. Kuna mtu ananielewa? Elimu ambayo unaweza ukaiapply wewe, na utakapoiapply hiyo elimu ndo utaanza kuona matokeo katika maombi yako. Watu wengi sana wamekwama na wengine wamekatia tamaa maombi. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni matokeo ya kuomba kwao. Kuna wengine ni kweli hawaombi, lakini kuna watu wanaomba, lakini wanaoomba sio wote wanaona matokeo. Na sijajua naongea na nani ambaye ni mmoja kati ya mtu ambaye huwa anaomba na haoni matokeo. Kanuni pekee inayoweza kukusaidia ili uanze kuona matokeo katika maombi yako, ili uanze kuona mguso wa kimungu katika maombi yako, ili uanze kuona unajibiwa maombi yako, moja kati ya njia ambayo unaweza kuitumia ni kuwa na njaa na kiu ya matokeo. Kuwa na njaa na kiu ya matokeo. Ninavyozungumza kwa habari ya njaa na ninavyozungumza kwa habari ya kiu, namaanisha nini? Namaanisha ule msukumo wa kwanza ambao ulikupeleka kwenye maombi. Mimi sijui ulikuwa unaombea nini, ama sijui hata sasa unaombea nini. Labda unaombea ndoa, labda unaombea uchumi, labda unaombea watoto, masomo, labda unaombea mahusiano. Kuna kitu unakiombea, biashara, kazi. Kuna kitu unakiombea kwenye maisha yako. Na kama unakiombea, unatakiwa urudi nyuma kidogo, hatua kadhaa kabla ya maombi yako, alafu jiulize mwenyewe, hata usimuulize mtu, jiulize mwenyewe, alafu jibu jipatie mwenyewe, kwa nini unaombea unachokiomba? Tunaweza tukaanza hapo. Kwa nini unaombea unachokiomba? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini unaombea unachokiomba kwa Mungu? Ukishajua kwa nini unaombea, kwa nini unaombea ndoa, kwa nini unaombea kazi, kwa nini unaombea biashara, mahusiano, masomo, uchumi, kwa nini unaombea afya yako? Ukishapata jibu kwa nini unaomba, manake tayari utatengeneza njaa na kiu ya kuona matokeo kwa kile unachokiomba. Na mtu ambaye anajua kwa nini anaomba huwa hakati tamaa kwenye maombi. Nisikilize, sijui kama nakuchanganya, nisikilize vizuri. Mtu yoyote ambaye anajua kwa nini anaomba, anayejua kwa nini anaomba, huwa hakati tamaa katika maombi yake. Wanaokata tamaa kwenye maombi ni wale ambao hawajui kwa nini waliingia kwenye maombi. Na labda uliingia kwenye maombi kwa sababu ulilazimishwa, labda uliingia kwenye maombi kwa sababu ulisukumwa, kanisa lako lilikulazimisha, tuna ratiba za maombi, ama madhabahuni ulipata msukumo kutoka kwa mtumishi, labda lazima tuombe, lazima tufunge. Lakini ukiwa na motive behind, yani ukiwa na ule msukumo wako binafsi wa ndani ya kwamba kwa nini naomba. Na ndio maana maombi yanatakiwa kuwa very personal.
Kuna mtu ananielewa? Maombi yanatakiwa kuwa ya kiubinafsi sana. Usiombe kwa sababu ya mzunguko wa watu wanaomba. Usiombe kwa sababu ya msukumo wa watu wanaomba. Usiombe kwa sababu tu watu wamekutangazia uombe, watu wanakueleza uombe. No, unatakiwa kuomba kwa sababu umeamua kuomba. Unatakiwa kuomba kwa sababu unataka kuomba. Na tunavyozungumza hivyo ndo ninakupeleka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Manake lazima uwe na njaa na kiu ya kuona matokeo kwa kile ambacho kimekupeleka kwenye maombi, unless otherwise umelazimishwa kuomba. Mimi sijui kama nitaingia na mtu kwenye maombi siku ya leo ambaye atakuwa na nia ya kuona matokeo. Unajua kabisa kwa nini naingia kuomba. Hauwezi ukakatia tamaa maombi. Hauwezi ukakatia tamaa maombi. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Please, saa 6 kamili za usiku naomba uungane pamoja na mimi, lakini dhamiria kitu kimoja. Amua mwenyewe. Mimi naomba nisikusukume kuomba. Naomba nisikulazimishe kuomba. Mtu yoyote asikulazimishe kuomba ili usije ukakata tamaa njiani. Amua mwenyewe. Unanielewa vizuri? Amua mwenyewe. Kama ni kufunga, amua mwenyewe. Ni maombi, amua. Sema kabisa ndani yako ya kwamba leo usiku ninaamka ama sitalala mpaka muda ufike, alafu ninaingia kuombea jambo fulani. Lazima nione matokeo na sitanyamaza mpaka nione matokeo. Leo ninaomba, nisipoona mpenyo kesho naomba, kesho kutwa nitaomba, nitaomba wiki ijayo, nitaomba mwezi ujao. Yaani sitatoka kwenye chumba cha maombi kuombea jambo langu mpaka nione wingu kama mkono, mpaka nione dalili, mpaka nione dalili. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna sababu zote za kujifunza kwa maombi ya Eliya. Mungu akusaidie uweze kunielewa. Hakikisha tunashiriki maombi ambayo yanafanyika usiku saa 6. Weka nia, weka kusudio, hakikisha una njaa na kiu ya kuona matokeo kwa kile unachokiomba. Nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikutakia wakati mwema. Shalom kwa sasa, mtu wa Mungu. Amen.
Mungu yu